Uhondo, tuko hapa kuelekea 9 kamili za alasiri. Napenda kumfahamu mwanamke wako wa shoka, tunataka kutambua Abdul ni nani kwanza.
Abdul ni kijana wa Kitanzania, ni kijana ambaye aliamini katika ndoto zake, ni kijana ambaye ni tegemezi, ni baba wa familia, ni mlezi wa familia.
Wacha we.
Yeah.
Okay. Abdul huyu ambaye leo anatupa sifa zake za yeye, tunaamini kuna mwanamke alisimama akahakikisha Abdul anakuwa katika malezi hayo ambayo leo hii Abdul anakuwa baba wa familia au mwenye kuhudumia familia.
Naam. Naam.
Kwetu tunamtambua kama mwanamke wa shoka. Ni nani huyu?
Huyu anaitwa Zaitun Salim.
Zaituni Salim.
Naam.
Cheo chake kwako?
Cheo chake kwangu ni Mungu wangu wa pili duniani, ni mama yangu mzazi, ni mtu ambaye hakuweza kunikatisha tamaa, bali alisupport kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya, ila alikuwa ananielekeza njia sahihi za kupita na mengi ya kufanya pia, ndo kama mshauri wangu mkuu nadhani.
Wallah.
Okay.
Shukran.
Mama yupo wapi?
Mama ameondoka jana tu, alikuja Dar kula sikukuu ya akaondoka jana.
Alikuwa hapa eh?
Yeah.
Na kwa bahati nyumbani mlikuwa wangapi?
Nyumbani kwetu sisi, wa kwanza ni dada, wa pili ni kaka yangu, wa tatu ni mimi, wa nne alikuwa mdogo wangu lakini alifariki mwaka 2009, alifariki akiwa na umri wa miaka 6 anaenda 7.
Seriously, seriously.
Na kwa hiyo sasa hivi mimi ndo wa mwisho.
Na kwa hiyo wewe sasa hivi umekuwa wa mwisho.
Ndio kiziwanda.
Yeah.
Na mama na baba bado wapo pamoja.
Nachoweza kusema kwamba kuna wimbo wangu mmoja niliimbaga, ninatamani siku baba na mama wasitengane, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, baba yangu mimi alifariki mwaka 2016 Disemba 4, ambaye walifariki wakiwa wako katika ndoa na wanaishi pamoja.
Aha.
Inshallah, inshallah.
Okay. Haya, huyo ndio Bi Zaituni, ni mwanamke wa shoka leo kwa Dogo Janja.
Uhondo.
Haya, ni temi ya Msosi Kitaa. Kawaida huwa tunajiunga na Lea Chambo, lakini tunapokuwa na mgeni studio huwa ni nafasi yake yeye sawa sasa kutuambia yale yanayojiri kwenye upande wa chakula.
Naam.
Dogo Janja ni mume wa mtu eh?
Naam.
Sana almaruf.
Maisha ya ndoa yakoje? Nilipitia peji yako ya Instagram nikaona pale umeposti mna miezi 9 na siku 16. Nadhani toka umeposti sasa hivi tayari miezi 10.
Yeah, miezi 10.
Hebu niambie.
Tumebakiza miezi miwili tu tunatimiza mwaka inshallah.
Inshallah Mungu atakuhitimisheni vyema inshallah.
Mungu atawaweka. Kula nyumbani na kula barabarani kukoje?
Kula nyumbani kwanza, nahisi chakula cha nyumbani ni baraka. Ya, chakula cha nyumbani bana. Kwanza unakuwa uko comfortable nacho. Alafu ukiangalia mpishi anayekupikia, ukikuta ni mtu ambaye unampenda, basi chakula kinashuka vizuri.
Mashallah.
Alafu pia kula na familia pamoja, mmekaa kwenye meza pamoja mnakula. Kuna vitu vingi sana yani, kuna tuseme ni furaha yani, una feel chakula tofauti na ukila gengeni, unajua chips za kwenye mifuko umepita pale, hapana.
Oh. Yeah. Okay.
Unakuwa uko juu juu sana, lakini ukila nyumbani unajua unakuwa umerelax.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi una miezi 10 kwenye ndoa.
Naam.
Na maisha ya ndoa yakoje?
Alhamdulillah. Sehemu yoyote huwa ina changamoto, ina lazima kuwe kuna ups and down, kupishana, furaha, nyakati zote tunazipitia na huwa zinanijenga sana na kuamini pia ni njia ya kwenda katika mafanikio, kwa sababu hamnaga mtu ambaye wanaendaga kwenye mafanikio kirahisi, hamnaga njia ya mafanikio ambayo imewekwa rahisi kwa mtu yeyote.
Kweli kweli.
Yeah.
Umemwoa Irene Uwoya.
Naam.
Tunasema masta wengi tunaamini ni watu ambao jiko kidogo linawasumbua. Yeye vipi upande wa jiko? Maana umesema hapa kula nyumbani kuna raha yake, anapika yeye, anapika dada wa kazi.
Yaani dada wa kazi labda anafanya kazi zingine tu. Kwenye swala la jiko especially ikija kwenye swala la kula, mke wangu atakagi mimi nile chakula ambacho kimepikwa na mtu yeyote. Huwa anapenda kukaa
Wacha.
Mashallah.
mwenyewe.
Wacha we.
Naam. Yaani kuanzia asubuhi, mchana, usiku.
Namjua. Ya Allah.
Anakaa mwenyewe jikoni.
Anakaa mwenyewe jikoni. Yaani hata kama ana shughuli atatoka, atakuja atapika, au atapika, ndo ataondoka ataniambia chakula kipo. Hivyo.
Na ni lazima ule nyumbani kila siku.
Ni lazima nile nyumbani.
Wacha we.
Siwezi kula sehemu zingine, sisikii raha yani.
Raha bwana. Usiku.
Oh.
Yaani ikitokea labda nimeenda labda ni studio usiku sana, na hata kama niko studio basi huenda atamtuma mtu aniletee chakula.
Okay.
Yeah.
Chakula gani akikupikia bibi Irene hapo unasema leo mke wangu jamani umepika kinakuwa kitamu anausuuza moyo wako?
Walikunde kisamvu.
Wali kunde kisamvu.
Naam.
Ehe, akipika hicho.
Anapika sana, anapika sana.
Hizi kunde zinachanganywa na kisamvu, zinakuwa kunde kwake, kisamvu kwake.
Kuna muda zinapigwaga mixer, sio anapigaga mbombo gani zile, yaani ukila yani hata huwezi kuelewa.
Wacha.
Ila ni tamu.
Zinachanganywa. Zinachanganywa Sofia.
Zinachanganywa yani.
Wali wa nazi au wali wa mafuta?
Wale wa nazi.
Haya, hii ni temu ya Msosi Kitaa. Hapa huwa tunazungumzia masuala ya maakuli kidogo, na umesikia huku bibi Irene akiwa jikoni bwana, wali kunde kisamvu aka huyu bwana ndo anampatia hapo.
Mbaya.